Fei na Yanga kweli Shalulile akachukuliwa hela sio Fei.
Eh?
Hizo stories hamna. Fei msimu acheze Yanga kwa sasa Faisal bora.
Fei na Shalulile nani bora? Japo wanakuwa position tofauti.
Shalulile muda wake umekwisha. Sasa hivi Shalulile ndo anaenda kumalizia.
Walikuja kina Meddie Kagere hapa, walikuwa na umri sawa na wa Peter Shalulile.
Ndio maana nakwambia kiumri Shalulile anamalizia. Faisal yupo kwenye muda wa kucheza. Hata thamani Faisal ana thamani kubwa. Shalulile ni bilioni 2 na point something. Fei mkataba wake ili uvunjwe, ili umchukue ni kuanzia B3 kwenda mbele. Umeelewa hapo? Ndio sasa hata thamani tu inakuonyesha.
Na mchezaji mwenyewe zinasemekana kwamba anahitaji kuondoka.
Anahitaji kuondoka, ndo kasa anataka kwenda Yanga.
Yanga sasa ndo wanazungumza naye.
Mimi kwa taarifa nilizokuwa nazo mimi, hizo story bwana, hamna story ya Fei kwenda Yanga.
Eh,
Fei kwenda Simba ndo mimi ninachojua. Yaani hiyo uwezekano upo.
Kwenda Simba.
E, ila sio Fei kwenda Yanga.
Na kwa nini pengine kuna uwezekano?
Ah, mimi mwenyewe kama Fei ataenda Yanga itakuwa ni saa moja surprise. Umeelewa vizuri? Ehe, ila mimi sioni dili la Fei Faisal kurudi Yanga halipo. Sasa ukisikia zile bwana usiasa na nini ndo hizo sasa.
Baada ya Shalulile kutambulishwa Young Africans, viongozi wa Simba matajiri ni kama wamekasirika, kuna namna wanataka kufanya kuleta mshambuliaji ama mchezaji ambaye atakuwa bora zaidi kuweza kuvunja hizi kelele ambazo sasa hivi zinaimbwa za Peter Shalulile na ile kauli ya Fiston Mayele, pengine tutarajie jambo kubwa.
Kidonge kichungu lakini dawa, msema kweli hamna stori za Mayele kwenda Simba. Haipo. Na kesho kutwa hapo wiki ijayo Pyramid wanamtambulisha Mayele kaongeza mkataba.
Kawaaga tayari,
Anaenda wapi kakwambia?
akasema wiki 2 tutajua anakoelekea, lakini tayari ameshawaaga mabosi zake.
Sasa mimi ndo nakwambia Sikawaga anaongeza mkataba. Wiki ijayo.
Na mchezaji mkubwa sana watarajia.
Hivi si unakumbuka mimi niliwaambia hamna dili la Gilimugisha kwenda Yanga ila lipo la Shalulile. Unakumbuka? Shale sajiliwa
Shalulile alikuwa anahusishwa na Simba.
Yanga. Sasa mimi nilikuwa najua hadi president alivyosafiri siku nimeongea mimi ofisini hapo EFM kaambia Gilimugisha aendi ila Shalulile ndo anaenda. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo mimi nakwambia leo Mayele haendi Simba, hamna Simba yoyote anaenda Mayele. Umeelewa vizuri? Huo uongo. Mayele na anabaki Pyramid anaongeza mkataba. Wiki ijayo wewe utasikia wiki ijayo anatambulishwa.
Wiki ijayo Pyramid.
Pyramid bye.
Simba wamtarajie nani pengine hatari zaidi? Na wanaoimbwa ni wale wale.
Si yule Dumbia hujamuona pale? Sio Osimhen au atoshi.
Wachambuzi wanampiga mawe sana.
Ah, sasa kila mimi si mchambuzi mbona namkubali sana.
Unamkubali zile nafasi anazokosa?
Yaani mimi mimi Dumbia hapa Shalulile hapa. Ah, naondoka na Dumbia. Shalulile mzee, Dumbia yupo kwenye muda wa kucheza. Dumbia yupo kwenye muda wa kucheza. Bonge moja la mshambuliaji.
Bwana, Simba wekundu wa Msimbazi wapo kule nchini Rwanda kwenye mashindano ya CECAFA. Moja ya kitu ambacho sasa hivi kina trend ni kuhusiana na uwezo wa mchezaji Ibrahim Doumbia, na wengi wanasema hakustahili hata kuzivaa zile jezi bora zilizotoka kwa Jayrutty, mzabuni wa jezi.
Wao ndio wanasema hivyo. Lakini kwangu mimi naona anastahili kuvaa na bonge moja la striker kwangu. Bonge moja la mchezaji Dumbia.
Doumbia, Osimhen.
Bonge moja la mchezaji Osimhen. Unajua watu wengi mpira unajua unawasumbua sana. Huwezi kumjaji mtu ndo kwanza hata wiki hajamaliza kwenye timu. Mtu kacheza mechi ya pili. Huyo mchezaji katoka kwenye pre-season. Yaani katoka kwenye mapumziko. Sasa hivi ndo pre-season inaanza. Wale hata hawaja train fitness bado. Sana huwezi mchezaji mpira kucheza mpira ikiwa fitness yako iko chini. Kwa wale wachezaji wa Simba sasa hivi wote mtawalaumu tu. Yaani wale wachezaji wametoka kula bata wanapelekwa kwenye mashindano. Ndio maana kuna maandalizi ya timu. Kwa wale nafikiri wakifikisha at least wiki mbili ndio mwanze kuwajaji. Ila kwa mimi tu kuna vitu nimeviona kwake, ana mikimbio vizuri, mizuri, anakaa kwenye nafasi, ukimpa mpira anaweza anakaa nao vizuri, apotezi potezi mali. Mali ipo, mchezaji yupo pale. Watu watakuja kuyala maneno yao. Dumbia bonge moja la striker.
Na wewe umekuwa moja ya support kwa upande wa mzabuni wa jezi Jayrutty, na wengi wamekuwa wakizifananisha jezi ambazo zimetoka hivi sasa ambazo pia wanazitumia huko wakiwa pre-season na wanazilinganisha na uzi wa Young Africans. Pengine unaona ni kama kuna namna fulani wana improve na kuna ushindani wa hali ya juu.
Mimi binafsi jezi zote za pre-season ni nzuri nilizoziona za timu zote mbili, huku nzuri huku nzuri, lakini nimepata bahati hivi leo tunavyozungumza mimi na wewe kuziona jezi za Simba mpya za msimu ujao. Nikasema hivi, hizi ni jezi za kuchezea ligi ya Tanzania au nimeonyeshwa jezi za timu ya Ulaya, quality yake, ubora wake. Hizi za safari hii ubora wake na hizi mpya ni ubora mara 6. Sasa hizi
Za pesa
zenyewe za kucheza hizo zinazozinduliwa tarehe 1 nimepata bahati ya kuziona.
zenyewe, kwa maana zinaingia mara 6 za msimu uliopita.
Mimi nawaongopeaga wa mimi ndio niwaambia magari niliyaona, nimeoneshwa yapo na nikasema yale used mnadanganywa magari haya, na jezi nimeoneshwa jezi kali, sio mchezo. Wewe ushaona mimi nimeongelea jezi sehemu yote, si ndo mara ya kwanza hii?
Mara ya kwanza.
Umeelewa? Kwa sababu nilikuwa sijaziona. Mimi sipendi kuongea kitu nikiwa sijakiona. Hata magari wakati huo nilivyoyaona ndo nikayaongelea. Jezi nzuri sio mchezo. Yaani mtu mshabiki wa Simba akikosa kununua jezi hizi mimi nitamshangaa. Yaani mwenyewe natamani ningekuwa mshabiki wa Simba ningenunue mimi nivae. Na waone adonge kweli washabiki wa Simba.
Ni vile tu unashindwa kufanya
Siwezi nakwambia jezi nzuri mno. Yaani uzuri pia wa Jayrutty amesambaza maduka kila sehemu, kila mkoa. Yaani ile tarehe 1 ndio zimezinduliwa kwa kila mkoa zinauzwa. Kwa hiyo upati shida sijui kumpigia nani, sijui upate wapi, yani kwenye mkoa wako hapo hapo jezi utazipata. Kwa hiyo kasambaza maduka mengi, jezi nzuri mno. Yaani mimi sikuongea sehemu yoyote ishu ya jezi. Watu mpaka wanuza Mnolela vipi bwana tuambie, watu wanasema jezi nzuri wameziona, wewe ndio ukituambiaga sisi kweli hata magari ulituambia. Nikaambia subirini, mimi sipendi uongo, sipendi kusifia kitu sijakiona, ngoja nizione. Leo nimepata bahati sasa ya kuoneshwa. Nimeambia Mnolela, nikaambia sijaona. Ndio bwana hizi. Ndio maana leo naongea na nyinyi hapa ndugu zangu, jezi kali nzuri. Yaani sijapata kuona. Yaani mwana Simba usiponunua jezi hizi nitakushangaa. Na
Pengine sasa ni wakati wa wanasimba kuchangamkia fursa hii ya kuweza kumuunga mkono mzabuni wa jezi ambaye pia amewafanyia neema katika basi la wachezaji.
kabisa yani huyu hata kama sio tu kwamba anatoa jezi quality, yani hiyo ni wajibu wao. Unajua huyu yeye anachotaka kwa wanasimba ni kuunga mkono tu kwenye manunuzi ya jezi. Sasa haya yote anayoyafanya, anawaletea wachezaji, anatoa mabonus, magari yamekuja. Wewe mshabiki unatakiwa kufanya nini? Wewe unachotakiwa ni kumuunga mkono tu kununua jezi, na wewe utakuwa mshabiki wa ovyo sana mwana Simba ukishindwa kununua jezi za Jayrutty, ukishindwa kuunga mkono juhudi za Jayrutty.
Na wasinunue jezi fake.
Wasinunue jezi fake, wanunue jezi. Sasa unanunuaje jezi fake? Na maduka yote ya Jayrutty, nenda kanunue kwenye maduka ya Jayrutty. Umeelewa vizuri? Ndio huko utapata jezi original. Umeelewa? Wewe ukienda eti jezi sijui nauzwa wapi, mtu kashika hivi, wewe utakuwa mwenyewe tu unataka. Kanenda kanunue jezi original Jayrutty, atakapopata hela ndo ataendeleza mae. Kwa sababu kuna uwanja anadaiwa. Atajengaje uwanja ikiwa usiponunua jezi original?
Kuna mjenzi.
Lazima nunua jezi original ununuliwe kiwanja. Na hapa watu washashusha Shalulile, wewe unamtaka Fei, unampataje? Lazima nunua jezi original. Tajiri akasirike na yeye ashushe Faisal.
Unahusishwa Faisali, anahusishwa na upande wa Young Africans. Wewe unadai kwamba watu wanamhitaji Faisali.
Anahusishwa wapi?
Yanga.
Fei.
Na tunaambiwa mazungumzo ya awali kati ya viongozi na mchezaji yamefikiwa. Bado kuna
Fei na Yanga. Kweli Shalulile akachukuliwa hela sio Fei. Hizo stories hamna. Fei msimu acheze Yanga.
Fei na Shalulile nani bora? Japo wanakuwa position tofauti.
Kwa sasa Faisal bora. Shalulile muda wake umekwisha. Sasa hivi Shalulile ndo anaenda kumalizia.
Walikuja kina Meddie Kagere hapa, walikuwa na umri sawa na Wapita Shalulile.
Ndio maana nakwambia kiumri Shalulile anamalizia. Faisal yupo kwenye muda wa kucheza. Hata thamani Faisal ana thamani kubwa. Shalulile ni bilioni 2 na point something. Fei mkataba wake ili uvunjwe, ili umchukue ni kuanzia B3 kwenda mbele. Umeelewa hapo? Ndio sasa hata thamani tu inakuonyesha.
Na mchezaji mwenyewe zinasemekana kwamba anahitaji kuondoka.
Anahitaji kuondoka ndo kasa anaenda kwenda Yanga.
Yanga sasa ndo
Mimi kwa taarifa nilizokuwa nazo mimi, hizo story bwana, hamna story ya Fei kwenda Yanga. Fei kwenda Simba ndo mimi nachojua. Yaani hiyo uwezekano upo.
Kwenda Simba.
E, ila sio Fei kwenda Yanga.
Na kwa nini pengine
Ah, mimi mwenyewe kama Fei ataenda Yanga itakuwa ni saa moja surprise. Umeelewa vizuri? Ehe, ila mimi sioni dili la Fei Sali kurudi Yanga halipo. Sasa ukisikia zile bwana usiasa na nini ndo hizo sasa.
Baada ya Shalulile kutambulishwa Young Africans, viongozi wa Simba matajiri ni kama wamekasirika, kuna namna wanataka kufanya kuleta mshambuliaji ama mchezaji ambaye atakuwa bora zaidi kuweza kuvunja hizi kelele ambazo sasa hivi zinaimbwa za Peter Shalulile na ile kauli ya Fiston Mayele, pengine tutarajie jambo kubwa.
Kidonge kichungu, lakini dawa, msema kweli, hamna stori za Mayele kwenda Simba, haipo. Na kesho kutwa hapo, wiki ijayo, Pyramid wanamtambulisha Mayele, kaongeza mkataba.
Kawaaga tayari.
Anaenda wapi kakwambia?
Akasema wiki 2 tutajua anakuelekea, lakini tayari ameshawaaga mabosi zake.
Sasa mimi ndo nakwambia sikawaga anaongeza mkataba. Wiki yani wiki ijayo.
Na mchezaji mkubwa
Hivi si unakumbuka mimi niliwaambia hamna dili la Gilimugisha kwenda Yanga ila lipo la Shalulile. Unakumbuka? Shale sajiliwa
Shalulile ilikuwa anahusishwa na Simba.
Yanga. Sasa mimi nilikuwa najua hadi president alivyosafiri siku nimeongea mimi ofisini hapo EFM, kaambia Gilimugisha aendi ila Shalulile ndo anaenda. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo mimi nakwambia leo Mayele haendi Simba, hamna Simba yoyote anaenda Mayele. Umeelewa vizuri? Huo uongo. Mayele anabaki Pyramid, anaongeza mkataba. Wiki ijayo wewe utasikia, wiki ijayo anatambulishwa.
Wiki ijayo.
Eh.
Pyramid.
Pyramid bye.
Simba wamtarajie nani pengine hatari zaidi? Na wanaoimbwa ni wale wale.
Si yule Dumbia hujamuona pale? Wewe sio Osimhen au atoshi?
Wachambuzi wanampiga mawe sana.
Ah, sasa kila mimi si mchambuzi, mbona namkubali sana.
Unamkubali?
Yaani mimi ya, mimi Dumbia hapa, Shalulile hapa. Ah, naondoka na Dumbia. Shalulile mzee. Dumbia yupo kwenye muda wa kucheza. Dumbia yupo kwenye muda wa kucheza. Bonge moja la mshambuliaji.
Nikushukuru sana, pengine la kumalizia pia wana Simba, Yanga kuelekea
Ah, mimi cha kuambia tu wana Simba wanunue jezi original, usinunue jezi fake za Jayrutty. Wamuunge mkono kwa juhudi anazozifanya ili aendelee kuwaletea wachezaji wazuri na waendelee kumuunga mkono kama yeye anavyowapenda wana Simba, na yeye na wao inabidi warudishe fadhila kwake. Kwa hiyo wanunue jezi original tu, zitapatikana kwenye maduka ya Jayrutty pamoja na matawi yake.
With the outside of his boot, it's Haaland!